Usiogope, hata kama waliwatishia, hata kama ulitishiwa wakaongea kizungu chenye hauelewi, hata kama ulitishiwa wakaongea language ambayo hauelewi, hata kama ulitishiwa na kamati yao, hata kama ulitishiwa wakakueleza wataenda Pemba na watakuwa, mimi nimekuja kukataa, kama vile Biblia inaniambia kwamba na hata Musa akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Maandiko inasema Musa mwenyewe akasema ya kwamba toka leo mimi si mwana wa binti Farao. Nimekuja kuongea, kuna vitu lazima ukatae. Kataa hawa watu wakutawala nyumba yako, kataa hawa watu wakutawala mume wako, kataa hawa watu wakutawala wokovu wako, kataa hawa watu wakutawala huduma yako. Usema haleluya! Usiogope. Mimi nataka niongee na wewe muoga muoga. Leo nataka nikupachike roho ambayo haina uoga na mambo madogo madogo. Haujanielewa? Yaani mambo ya ndugu yako kukutishia tishia, mambo ya dada yako kukutishia tishia, mambo ya rafiki yako kukutishia tishia, mambo ya huyo jirani kukutishia tishia, kwa sababu hakuna nyumba ya mawe eti na wewe hauna hata gari. Tumekuja kukataa, na hiyo nayo ni maandiko imesema ya kwamba usiogope my brother, usiogope my sister, katika huduma yako, katika maisha yako, usiishi kuogopa waganga, usiishi kuogopa washirikina, usiishi kuogopa wateshi. Chako ni chako, chako ni chako, lazima watapike. Chako ni chako, lazima waachilie. Chako ni chako, lazima wakimbie. Chako ni chako, lazima tuwapige. Tutawapiga maadui waliochukua chako na wanaenjoy nacho usiku wa manane. Ndio wakuambia Mungu ni lazima atuongoze na tusaidie. Waachilie nyumba yako, waachilie mke wako, waachilie mume wako, waachilie watoto wako, waachilie masomo yako, waachilie biashara yako, waachilie imani yako, waachilie maisha yako, waachilie chako, waachilie chako, waachilie chako, waachilie chako, waachilie chako.
Sema.
Hii mambo ya kuokoka eti Yesu ni Bwana na kumbe wewe ni muoga.
Yes.
Mtu anamiliki vyako na umekwamilia eti mimi ni muoga muoga, nitauliwa. Utauliwa nini? Nikasema mchana, hata Petro aliogopa bure wakati aliulizwa kutembea kwako na kukaa kwako kunakaa kama Yesu. Aliogopa bure, akawaambia mimi hata simjui Yesu. Bwana asifiwe. Huyu Yesu amejaa na power, amejaa na nguvu, amejaa na baraka, amejaa na neema, amejaa na ukombozi. Yeye ndiye mwanzilishi wa vita.
Amen.
Na yeye ndiye anamalizanga vita.
Amen.
Akasema na Musa, nenda ambia Farao na jeshi lake
Ndio.
kwamba kile waliona juzi bado sijafika mwisho.
Amen.
Kile waliona jana bado sijafika mwisho.
Ndio. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Nataka kusikia sauti ya watu. Haleluya!
Amen.
Bwana akamwambia Musa, nenda ukaambie Farao na jeshi lake wakae wakijua mimi ndimi Mungu na bado niko na pigo moja.
Ndio.
Waelewe hawa watu waliokaa na mali yako, Waliokaa kwa nyumba yako, waliokaa kwa maono yako, waliokaa kwa malengo yako, waliokaa kwa ufanisi wako, bado pigo moja, bado pigo moja, bado pigo moja, watapigwa, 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 bado pigo moja. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa wewe unakaa kana kwamba ni ya mwisho. Mimi nikifunga macho yangu na nikifungua, ni pigo ya kumuua mganga anayetesa maisha yako.
Amen.
Ni pigo ya kumuua mchawi anayetesa nyumba yenu.
Amen.
Ni pigo ya kuondoa huyo adui wa miaka nenda rudi katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia mambo haya ili uishi ukifurahia, maana Daudi alisema, nilifurahi nilipoambiwa niende kwa nyumba ya Baba. Haukuokoka urogwerogwe, haukuokoka ufungwe fungwe, haukuokoka ukuokotwe okotwe. Uliokoka utajirike, uliokoka ufanisi ukufate, uliokoka uwe na roho ya bidii, uliokoka uwe na roho ya maendeleo, uliokoka ukae na malaika, uliokoka ukae na nguvu za Bwana. Haukuokoka ukae na asma na presha na magonjwa. Uliokoka ukae na neema ya ufanisi, neema ya upako. Haleluya! Anayenielewa pigie Yesu makofi mazuri. Sasa Isaya akaja akasimama kwa hekalu na akawaambia, nimetumwa niwaambie, hata kama kuna mawimbi na dhoruba, mawimbi yanaweza yakaja, dhoruba inaweza ikaja kwa ndoa yako na kwa maisha yako, hata umekataliwa. Hapana, hapana, hapana. Mawimbi na dhoruba, hiyo nayo Yesu anaondoanga, hiyo nayo Yesu anaondoanga, hiyo nayo Yesu anaondoanga, hiyo nayo Yesu anaondoanga. Haleluya! Unanielewa ama haunielewi? Isaya, nenda uambie, hata kama walimiliki vyao wakagwamilia wakakatalia, huyu mwanamke namuona anaenda kwa hakimu kila siku. Hakimu anamwambia sikupei. Mwanamke anamwambia nipe haki yangu, nikae na vyangu, nikae na changu, nimiliki changu. Hakimu huyu mwanaume anamwambia mwanamke huyu, mimi sikupei. Hakimu akamzungusha mwanamke huyo miaka nenda rudi, miezi mingi. Mama huyo hakuchoka, alifululiza kudai haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi topiki ambayo niko nayo, mzee wangu Pius, mzee wangu John, mzee wangu baba, mama yangu, nielewe, tunaweza kaa hapa Jomvu na kumbe watu wamekamata nyota yetu, wamekamata pesa zetu, wamekamata kampuni zetu. Yani tukienda hatupati, tukienda tunakosa, tukirudi twalala njaa, twatembea uchi bila manguo. Kumbe watu walitufunga, wakatuokota, wakatulahani, wakaturoga. Leo nimekuja kusema anayefurahikia jasho lako lazima tuombee, ataachilia kwa jina la Yesu. Au nielewe nikisema mambo haya mara tatu na nikiongeza mara saba, ya kwamba hiyo nayo ni lazima, hiyo nayo ni lazima, ni lazima chako achilie, ni lazima mke wako achilie, ni lazima imani yako achilie, ni lazima maono yako achilie, ni lazima huduma yako achilie, Ni lazima maombi yako achilie ipenye iende kwa anga za juu. Hakuna vifungo tena, hakuna laana tena, hakuna uganga tena, hakuna ushirikina tena, hakuna majini tena. Yaani Yesu amekataa, amesema ya kwamba yuko tayari ni kubariki watu wake. Biblia inasema atasimama mwenyewe na atafanya maajabu, atatuma mtumishi, atatuma malaika, atatuma nabii, atatuma Pastor Ken, atakusaidia watoto wako waliopotea wakaenda mashariki, wakaenda kusini, wakaenda kaskazini. Yani maandiko inasema atakusanya mali yako na itakukujia mwenyewe. Yani natangaza kwa mkesha huu, baraka zako utaziona na macho, utaziona na macho, utaziona na macho. Ndoa yako, mume wako, raundi hii utamuona na macho. Masomo ya watoto wako, hiyo university waliokwama nayo, hiyo koleji waliokwama nayo, hizo makaratasi, hiyo diploma, hiyo ofisi, hiyo kampuni, hiyo kazi, hiyo biashara, utaona na macho. Yaani Mungu imesemaje hapo?
Maana mimi niko pamoja.
Oh, tengeneza, fungua hiyo mic, iko sawa sana. Ina
Maana mimi ni pamoja nawe.
Yaani wewe tunaweza tembea kana kwamba tumeachwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukikaa kwako unahuzunika, ni kana kwamba umeachwa na nani? Nikwambie kitu. Inua macho yako na uniangalie, niongee kitu kwa anga yako. Inua macho niangalie, niangalie huku jamani, kama uko kwa ibada, niangalie kwa macho nikwambie ya kwamba wanaweza wakakukataa, majirani wanaweza wakakukataa, mume anaweza akakukataa, mke anaweza akakukataa, mshirika anaweza akakukataa na akakuchukia tena, lakini wacha nikwambie, Mungu hawezi akakukataa, Mungu hawezi akakukataa, Jehova hawezi akakukataa. Mwenyewe anaongea, hata kama utatumiwa magonjwa, hata kama utatumiwa maradhi, hata kama utafungwa uokotwe, yeye yupo.